Mtaalamu goli.
Kudadadeki. Yaani bado watu wanashashamani wanapita Shalulile na bado wanafanya umafia. Hii ni mbaya.
Hii ni mbaya. Hii ni problem.
Hii ni mbaya.
Hii ni problem.
Oya, Mavala.
Vipi?
Ogopa sana. Una mkeo, yani kama mfano huyu Malcolm Zumbe. Ana mke. Amepika naye chakula mpaka cha usiku. Akala naye. Anaenda kulala naye mkewe. Ila asubuhi anaamka anakuta mkewe kaolewa na mwanaume mwingine. Yaani ni shwa.
Kwani
Yaani unajua mpaka walinzi wa kambini wanaulizwa imekuwaje? Anaambiwa kaondoka na ndege ya mwisho. Nani kafanya mipango?
Kafanya mazoezi na Simba?
Mazoezi kafanya.
Chakula.
Chakula cha usiku.
Kazi cha Simba.
Kala na Simba Sports Club. Kala nao chakula. Wajinga ndio wao. Inaumaga hiyo.
Lakini sema wanamtaka X Factor, na wana kampeni
Naikumbukaga sana. Naikumbuka sana story ya Bernard Morrison.
BM3.
BM3 kamaliza mechi kaondoka pale, alafu kafika kambini kule. Hey, sijui ilikuwaje kuwaje, mara kashikia watu visu. Malipo ni hapa hapa kudadadeki, na bado injinia piga kwenye mshano. Piga kwenye GSM, piga kwenye mshano.
Au kuna mwingine? Kuna mwingine?
Bado kuna mwingine. Nini? Baba yangu. Hey, bado kuna mwingine.
Sasa watu wanajiuliza taarifa zinavujaje pale Simba au kikosi cha Simba nyinyi pale kuna mtu wenu yao.
Wewe ona mimi na wewe unasema taarifa zimevujaje?
Imekuwaje?
Yaani hao viongozi wakubwa tu wa Yanga.
Yaani michongo inafanyikaje? Yaani kama jeshini ndani ya kambi alafu mmeiteka.
Kule Yanga ni mbali sana kwa viongozi wakubwa. Mimi tu nikichukua simu yangu ile pale na uwezo kukuwekea voice ya grupu walilopo viongozi wao wakubwa wa klabu top.
Top top wale. Au kwenye bodi kule.
Nikasirike nini?
Ah, basi. Ah, basi basi.
Nikasirike, niweke tulia, niweke voice moja hapa ya viongozi wakuu wa taasisi ya Madunduka wakilalamikiana, mwingine anasema ndo anatoa ripoti.
Ah, usiweke.
Unajua jana wale walisafiri na Selemani Gomez, alisafiri na CEO wa klabu kwenye ndege aliyopanda, bahati nzuri na Twende Ride ilikuwemo. Waandamizi mmenielewa hapo? Au Marco nimekuacha? Kwenye ndege aliyopanda CEO wa Simba kulikuwepo na kiongozi wa Yanga, Twende Ride alikuwemo. Na kuwekea hii voice, sikilize.
Wananchi, habari za asubuhi.
Sikia mtu analalamika.
Mimi nimeiona hii
Nani anapiga zamani simu? Ah, huyu wa kumkatia huyu. Tuendelee.
Selemani Mwalimu kwenda Yanga, lakini jana mpaka mazoezini mpaka saa 3:30
Anatoa ripoti.
Selemani Mwalimu uko naye anafanya mazoezi
Ataripoti. Mtu wenu huyo.
Hii sauti anaijua. Sio mtu wetu. Hii sauti anaijua. Lakini ni kwamba huyo mtu yupo ndani ya kambi na mpaka analala anamuona, anasema na mlango nilifunga na mageti.
Ndani ya kambi.
Yaani kafikaje fikaje Salamanda usiku au wako wawili?
Sasa
Selemani Gomez ni mmoja tu, mmoja tu.
sasa inakuwaje yani huku amekubali Simba, huku anakuja Yanga? Walichoshindwa Simba ni nini?
Wachezaji wengi huwa wanapenda kucheza Yanga. Wako wengine wanacheza Simba pale ambao ni wachezaji wetu.
Lakini yani roho ipo Yanga, mwili upo Simba.
Wapo. Yaani wewe chukua kama utaki basi. Na sio tu wachezaji, wako viongozi wanaitumikia ile klabu ambao ni wanachama wa klabu ya Yanga. Ndani ya Simba Yanga ipo sana.
Kama kwenye uongozi wa kina Ahmed Ally, kina Mangungu, kina Tena.
Wewe chukua ile kuanzia bodi ya wakurugenzi mpaka unafika kwenye level za wapiga picha wao ambao ni wanachama wa Yanga, ni wanachama halali wa Yanga Afrika.
Wana kadi. Wanalipa kadi.
Mtu analipa ada 29,000, 24 analipa kwa mwaka, 24 analipa kwa mwaka pale. Na wako katika lile viongozi wa juu, wako wanaolipa black card ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo unashangaa Selemani, wewe unashangaa kuhusu Selemani, utashangaa sana.
Mtashangaa sana.
Hata kama mtu anaweza kuja kambini, anakula, anashiba, anaambia anaenda kulala na anaondoka anaenda Yanga, anapanda ndege.
Anakula. Akapanda ndege.
Hivi kuwafunga hawa ni kuna ugumu gani kuwafunga watu kama hapa? Mnanielewa lakini kuwafunga hawa watu ina ugumu gani?
Tumekuelewa. Hapa tumekuelewa.
Ndio mimi nimekuja zangu J Smart, nimejiweka sawa sawia kwa ajili ya kwenda kula raha Kesho Zanzibar. Yaani kesho wewe unaenda kuenjoy.
Wanasema furaha yao itapatikana kwa kuwafunga nyie na kumsajili Faisal.
Eh?
Wanataka mchukue Faisal.
Fei gani?
Eh?
Fei wa wapi?
Faisal yuko Azam, alikuwa Azam.
Faisal yupi?
Kijana wenu wa zamani ambaye alienda Azam.
Sio kitu rahisi kama unavyodhani.
Mzilazo furaha mbili.
Nisikilize mimi. Sio rahisi kama unavyodhani. Kama gharama za Peter Shalulile zinakushinda, gharama za kumchukua Gomez kwa mkopo tu kulipa kihela kidogo zinakushinda, wa kumnunua pale Faisal nani?
Nyie mjachukua mkopo,
Kama nini? Kama
Gharama za kumchukua tu Selemani Gomez kwa mkopo kutoka Wydad zinakushinda, gharama za Faisal utaziweza?
Pesa benki, bosi alisema pesa ipo na nini?
Mimi niko hapa nasubiri nione Simba akimtambulisha Faisal, kama ni kweli. Nasubiri nione Simba wakimtambulisha Faisal, Fei Toto, Failan Sufi, na wakimpata watakuwa wamepata mchezaji wa maana kabisa.
Wanasema nyinyi mmechukua kwa kuwakomoa, hana kazi pale kwenu.
Nani ana kazi?
Selemani Mwalimu.
Kazi anayo ya kufunga mabao na kazi pekee. Nisikilize,
Selemani Mwalimu anapata nafasi nyingi ya score.
Wapi? Selemani Simba amempa muda mchache na bado kafunga mabao mengi tu. Muda wa kucheza kapata mchache pale, anakuja kucheza double striker na Shashaman Peter Shalulile, Balaa jipya mjini hilo.
Balaa jingine.
Yaani wewe utasema wewe, utachagua wewe, utaeleza wewe, kudadadeki Yanga Afrika. Oa msimu huu injinia una hasira. Manake sio kwa zawadi. Unajua Mavara leo mimi ndio kumbukizi ya siku yangu ya kuzaliwa.
Happy birthday, brother.
Naona raha, nasikia raha.
Unaona raha.
Bonge moja la zawadi. Sitaki hata mia nyekundu ya mtu. Yaani mimi ya kuniletea Selemani oya.
Hiyo tu inatosha.
Nimembebea mpaka mabegi ya airport Morocco hapo.
Kwani wewe ulikuwa unajua?
Nimesafiri naye ndege moja yule.
Nyinyi mlikuwa mnajua?
Sio leo.
Wakati anatambulisha ile siku kwenye screen.
Mimi yule nimesafiri naye. Nilikuwa nacheka tu. Manake mimi Ally Kamwe muda wote ananiambia kuna mchezaji anafanya mazoezi kwani mchezaji wetu. Nikamsogelea mwenyekiti.
Who is she?
Who is?
Who is he?
Who is?
Who is?
Akanambia anamsaidia Shashaman pale mbele. Anatokea wapi? Pale pale. Ah, basi imeisha. Ananiambia wewe
Lakini sasa mnafiki sasa, watu wanasema mnafiki.
hivi mimi kumbebea mabegi Selemani?
Inakuwaje?
Mimi hapa airport au wewe kuwepo Morocco, tunaenda kwa timu ya vijana finali na kule timu ya taifa wakubwa iko mwanangu sana.
Ah, ni mwanao kwanza. Mimi najua ni mwanao.
Yani si nilikwambia yule baba yake mwanachama au umesahau? Selemani kaja kwenye timu ya maisha yake, the real team of my life.
Bado nani sasa?
Kudadadeki.
Bado wangapi mnachukua basi?
Kwa taarifa nilizonazo mimi, hii nakupa, chukua na ili uniamini.
Ngoja tuanze kuwaamini maana. Sasa tumeshaanza kuwaamini.
Yanga bado wanaume hawa
Wawili.
Kuna mmoja wa kimataifa international bado hatujamaliza. Chukua hiyo.
Anacheza na mangapi?
Asitakuelewa, siniulize. Ila bado international mmoja na bado mzawa mmoja.
Kimchukua Libasa atachanganyikiwa. Iguse.
Winga na chaki tena, winga na chaki tena, itawauma. Oya, itawauma. Winga na chaki tena, winga na chaki tena.
Kwa hiyo Libasa
Msinigomanishe.
Sasa timu sasa.
Winga na chaki tena, winga na chaki tena, itawauma.
Tunamaliza timu sasa.
Nani Baraka Mpenzi anasema nakwenda basi winga na chaki tena.
Baba. Baba.
Mavara, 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 mwambie Malcolm Zumbe Yanga bado international moja wa kimataifa wewe, na bado Mtanzania ambaye ana level za kimataifa.
Wa kimataifa. Basi nenda kamalizie kuna nini. Kujiweka vizuri.